Mambo vipi traders, karibuni sana katika YouTube channel ya Swahili Smart Money Concept. Na katika video hii ya leo nitakachokwenda kuelezea ni kwamba nitaenda kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tuka analyze tukafanya analysis katika forex kwa kutumia Smart Money Concept na tukaweza kupata entries kwa njia rahisi zaidi kutoka kwenye higher time frame tukaja kwenye medium time frame na tukaja kwenye lower time frame. So kwa kifupi ni kwamba unavyokuwa unatafuta opportunity sokoni ili uweze kutrade, lazima ukae uliangalie soko, uanze nalo, utoke nalo mbali, uingie sehemu fulani, then ndio ufike ile sehemu ambayo unataka kuingilia. Hauwezi tu ukaingia katika time frame labda ya 1 minute ukatafuta opportunity alafu ukatrade, kwa sababu hautaweza kufahamu katika muda mrefu hili soko lilikuwa linaelekea wapi, kwa sababu katika 1 minute inawezekana ni movement ambayo tu inawezekana ni kinyume na trend. Kwa hiyo unatakiwa utrade kwa kufuata trend, na ili tuweze kufollow the trend lazima tuanze katika higher time frame, tuje medium time frame na ndio tuje kwenye lower time frame ambapo tutachukulia entry zetu. Kwa hiyo cha kuzingatia ni kwamba usitrade tu katika time frame fulani, yani umeingia katika time frame fulani ukatafuta opportunity alafu ukatafuta entry, hiyo sio nzuri. Inabidi uanze na higher time frame, uje lower time frame, uje medium time frame na uje lower time frame, ambapo hiyo ndio tunaita top down analysis, au kwa jina nyingine unaweza kusema ni multiple time frame analysis, kwa sababu tunaanza na time, tuna trade kwa kutumia time frames mbalimbali. So moja kwa moja kwa wale ambao labda hawaja subscribe katika YouTube channel hii, ningependa kuwashauri na kuwaomba basi ili muweze kusubscribe ili muweze kupata video hizi za Smart Money Concept, kwa sababu hii channel ni mpya, lakini concept ambazo nazishare hapa zitakuwa ni concept ambazo ni muhimu zaidi na zitakuwa za maana zaidi, kwa sababu watu wengi wanatamani kujifunza Smart Money Concept. So hii ndo tunasema trade like a bank. Kwa tuna trade Smart Money Concept kama trade like a bank. So guys, subscribe to my YouTube channel. You can like, you can comment, you can share this video to other people so that they may understand and get the more and more concepts. So kwanza tu tujaribu kuangalia hiyo USD JPY, tuko katika weekly time frame na naanzia weekly time frame kwa sababu nataka nichukue entry katika 4 hours. So nachukua nichukue kwenye 4 hour au 1 hour. So between those times nitachukua entry hapo. So kwa kuangalia hapa tunaangalia soko, tunaangalia kwanza structure. The first thing kitu cha kwanza cha kuangalia ni market structure. Nimeelezea masuala ya market structure na umuhimu wa market structure katika video ambayo nadhani katika video baada ukirudi nyuma utakutana na darasa la market structure. So unaweza ukajifunza ukapata umuhimu gani wa market structure. So hapa tunaangalia market structure ni kitu gani ambacho kimetengenezwa. Ukiangalia direct hapa ni kwamba ile soko kwa wiki ilikuwa lina buy katika hii sehemu hii, ilipofika maeneo hapa likajaribu kutengeneza consolidation fulani, lakini lika break kwenda chini, ambapo sasa hapa ndio tukasema katika hii zone tunaweza tukatafuta nini, change of character ambayo imetokea hapa kuanzia baada, ili kujua kwamba soko lilianzia wapi kumove kwenda chini, kwa sababu change of character ni very important kwa kuelewa, ili tuweze kujua soko linageuza wapi na linaelekea wapi. So ukiangalia hapa directly unaona, ngoja nifanye hivi. Ukiangalia hapa directly tunaona soko lilitengeneza change of character haya maeneo, kwa sababu tunasema change of character inatengenezwa na body break, lazima body ndio ivunje. Change of character tunaiona hapa, tukaichukulia hapa exactly kabisa hapa kwamba hii ndio ilikuwa ni kati soko inatengeneza high highs and high, tengeneza high high, high low. Hii haikuweza kuwa high high, ndio maana sijachukulia hapa. Kwa hiyo ikawa hivyo hapo, then soko ndio likavunja hapo. Kwa hiyo higher low ilikuwa ni hii area hapa, hii ndio ilikuwa area ya higher low. Higher low ilitengenezwa hapa na sio katika eneo hili, kwa sababu hapa hii low iliyotengenezwa hapa haikuweza ku break structure. Kwa hiyo haiweza ku break structure with body and with the body haikuweza ku break structure hapa. Kwa hiyo haikuwa break of structure, ndio maana hii point hapa tuitumie kama higher low, tunatumia hii kama higher low. Nadhani hapo tutakuwa tunaelewana. So change of character imeonekana hapa kwa sababu hapa ndo tunaona body break. Achana na hii movement hapa ya mkia ambayo ni kama liquidity inducement inatokea, liquidity trap, liquidity sweep, so liquidity inducement. Kama liquidity inakuwa ni area of change of character. Kwa hiyo change of character tunaipata hapa. Nataka tuelewe kabisa kwamba soko linafanya kitu gani kabla hatujaanza kutafuta entry zetu. Kwa hiyo ndio change of character ilitokea hapa. Then soko likaanza ku move down. Kama change of character imetokea hapa, tukaanza to choose our order blocks katika maeneo haya. So tunaona movement iliyokuja ka break structure hapa ilitokea haya maeneo. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuchore order block yetu hapa. Hii ndio ilikuwa area nzuri ya kuchora nini? Order block. Watu wana trade one week walikuwa wangeingilia hapa, wangekuwa na very high profits hapo. Kwa hiyo unachofanya sisi kama tuko hapa tayari, tunatafuta opportunity hapa. What do we see here? Hapa tunachokiona ni kwamba katika hii zone tunaona kitu gani? Katika hii zone ukitazama vizuri hapa. So it is always simple guys. Kwa hapa tuna retracement hii hapo. So baada ya kuona retracement tunatakiwa tuende kwenye one day time frame kwa sababu tunafanya multiple time frame analysis. So immediately baada ya kuwa tunaona retracement tunaenda kwa nini? Tunaenda kwenye one day au kwenye day time frame. One day.
Katafute nini? Sasa tunachokifanya katika one day time frame, tuna refine our order block. So tuna refine order block yetu ambayo ni hapa, sababu lazima tuchore order block ambayo ina very nice body. Ndio hii retracement imetokea hapa. Kwa hiyo baada ya kuona retracement, baada ya kuwa tumefine order block yetu hapa, tunachokifanya tunaona retracement. Tunachokifanya tunaenda kwenye 4 hour, 4 hour time frame. So katika 4 hour time frame tunachoangalia nini? Ni change of character. Angalia change of character kama imetokea, alafu tuna locate our order block. Hii ndio ilikuwa high low ambayo imevunjwa hapa. So locate na locate. So wacha nifute hii hapa. Kwa hiyo kuna hapo, kuna hii order block na kuna hii order block. Hapa tunachokusubiria sasa, kwa sababu tuna order blocks mbili, tunashauriwa kutumia nini? Tunashauriwa kutumia optimal trading entry. Kwa hiyo kutumia optimal trading entry tujue order block gani na nguvu zaidi kati ya hizi. So kwa kutazama hapa, oh sorry. Kwa kutazama hapa kabla tujaweka optimal trading entry, kwa kutazama tu T order block hii ya hii hapa, hii imekuwa mitigated. Kwa hiyo haiko valid. Why imekuwa mitigated? Na hii candle hapa, ukitazama vizuri hapa kuna mitigation imetokea hapo, kuna mitigation imetokea. Unaona kwamba soko lilivunja chini likaja likagusa order block hapa, alafu likaendelea chini. Kwa hiyo order block ambayo ilikuwa ni valid ni ambayo iko unmitigated hii, na order block zetu hizi, sababu order block tunatakiwa tu tuwe na order block yenye maana zaidi. So nasubiri retracement hapa. Tukiona retracement tunaenda kwenye 1 hour, tunaenda kwenye 1 hour tukatafuta entry ambayo ni strong zaidi. So unaona retracement hapa. Retracement hapo kwenye 4 hour, tunaenda kwenye 1 hour. Na refine order block yetu hapa. 1 hour order block yetu ni hii hapa. So tunaona kuna retracement hapo. Kwa tunachokifanya we can enter here, we can enter hapa. TP yetu tuende kwenye 4 hour tukatafute TP yetu ya maana zaidi. Hiyo tutaweka hapa. Ni pia naona hii ni valid area kwa sababu hapa kuna sell stop, kuna sell stop liquidity hapa. Hii ni zone yenye sell stop liquidity. Hapa kuna sell stop liquidity, so tukaweka hapo kwa sababu ndio area nzuri zaidi ambayo ina sell stop liquidity. So kwenye 1 hour turudi kwenye time frame yetu hapa. So acha tuone nini kinatokea hapa. Ukiobserve hapa closely unaona kuna change of character, alafu kuna retracement pia hapa. So it's, acha tuone TP hit. Unaona TP yetu imekuwa hitted and that's all guys. Thank you for your time. Asanteni sana kwa muda wenu. Ningependa kuomba msubscribe, like na kucomment. Asanteni sana.